Shauri hiyo ingine. Karibu sana, karibu sana.
Thank you. Asante, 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 asante sana. Tujipigie makofi sisi wote. Eh? Ati munasemaje? Ati two term. Aya, sawa, asante. Your Eminence, the Archbishop of the Archdiocese of Nairobi, Archbishop Muturi, maaskofu wote ambao wako hapa, pastors, House of Clergy, wageni waheshimiwa wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei. Ni rais eh? Your Excellency, nasikia kama watu, Your Excellency, hawa watu wanataka kukubadilishia jina na wauliza jina yako, badala waseme jina yako wanakuita two term. So atakuwa anaitwa William Samoei Ruto two term. Asante sana, asante, asante sana. Sasa salimia mwenzako, mwambie karibu Gatundu North. Na sasa kama kwa wale ambao hatujapatana, niseme naitwa Elijah Njoroge Kururia, na niseme mimi ndiye former MCA wa Ruiru Town, Biashara Ward, na current Member of Parliament, Gatundu North Constituency. Nichukue nafasi hii nikaribishe kila mtu ambaye ako hapa, nikaribishe washirika wa kanisa, wageni wote ambao wamekuja, na pia Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuja kushiriki na sisi hapa Gatundu North Constituency. Kitu ya pili, kanisa la AIPCA Gatundu Diocese hakujai kuwa na rais yoyote ambaye ameshiriki na sisi. William Samoei Ruto ndiye ameanzia siku ya leo, na nakushukuru sana kwa sababu ya kuja, na hata tukikuita wakati mwingine usikose kukuja. Kanisa la AIPCA Karuri, ambayo mimi ni mshirika mimi mwenyewe, limekuwa limejitahidi sana kujenga kanisa mpya la Cathedral, na tumejenga mpaka imefika 70% na tumeenda vizuri mpaka siku ya leo, ambayo baada ya kuwa na usaidizi wa viongozi kadhaa na wageni wa heshima wakiwemo Leader of Majority Kimani Ichung'wah, ambaye alikuja kutuletea pesa na pia akaleta mchango wako Mheshimiwa Rais ambao ulikuwa umemtuma ya milioni 3 na ilifika kwa kanisa. Tumekuwa na wengine ambao wamekuja kushirikiana na sisi kwa hii diocese, wakiwemo Mheshimiwa Kawanjiku wa Kiambaa na ambaye walikuwa wamekuja wakati tulikuwa tunawahitaji. Tulishiriki na wao juzi hata pale Karuri, na pia tunao usaidizi wa mbunge wa Thika ambaye anaitwa Alice Wambui Ng'ang'a. Eh? Ati Simba.
Asante, asante, asante. Asante sana. Na leo mnaonekana mko na roho ya Mama Simba sana, eh? Eh? Haya. Sawa. Eh. Mama Simba umejionea ni kwa sababu ya kutembea hapa kwetu. Niendelee niseme hivi. Watu wote wasikie wakiwa nyumbani, viongozi wetu wote, na tuko karibu kumalizia. Kabla niendelee, kwa sababu mimi ni former MCA, lazima nitambue uwepo wa MCAs ambao wako hapa wa Kiambu County, na naomba wasimame wote penye wako. MCAs, MCA. Actually kujeni hapa mbele, nyinyi ni viongozi. Wapigieni makofi ma MCAs wakikuja hapa. Haya. Sasa kwa sababu ya masaa na kwa sababu mimi ni former MCA, kwa sababu hawezi ongea wote, watasimamiwa na MCA mmoja ambao ndio viongozi wao, ambaye tulikuwa MCA na yeye anaitwa Mheshimiwa Musheke, ambaye ni leader of majority. Mheshimiwa Musheke.
Haya, tupigie Mheshimiwa Kururia makofi mazuri tafadhali. Upande wa kanisa tukiongozwa na Bishop wetu, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency the Governor of Kiambu County, all the protocols observed. Asanteni. Your Excellency, tunakukaribisha hapa kwetu Kiambu. Na iko evident kwa sababu ya vile unaona hata MCAs wamejitokeza wengi kwa sababu tunakupenda na tunakuenzi. Niseme tu jambo moja, Your Excellency, tunakushukuru kama county governments kwa sababu umekuwa mkarimu kwa kutupea pesa za exchequer hazichelewi. Lakini jambo moja ambalo kidogo, Your Excellency, nataka kukuomba, na wao raia pia wanajua hivyo, barabara zile za ndani ziko na shida, lakini ziko na shida kwa sababu kuna pesa yetu ya fuel levy ambayo, Your Excellency, imekwama kwa National Assembly na kwa Senate. Naomba Your Excellency siku ya leo useme jambo moja, kwa sababu naona pia tuko na majority leader wa National Assembly, ili pesa hizo ziweze kuachiliwa na ili tuweze kutengenezea hawa wananchi barabara za ndani. Mnataka hivyo? Your Excellency, nijipende kidogo, mimi nimetoka Juja. Nikiangalia hapa mbunge wa Juja hayuko, na Juja hakuna stima. Naomba stima zetu siku ya leo useme neno moja tuweze kupelekea watu wa Juja stima yao. Asante Your Excellency. Tuko na Mheshimiwa Koina, Your Excellency, ndio huyo ni wa Kiambu Town. Tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Rebecca wa kutoka Limuru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Kongo Smart wa pale Gatundu South, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wagoriba, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mamayo, ndio huyo wa Kabete, makofi. Tuko na Mheshimiwa Jane Monique, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Esther Irungu kutoka Juja, makofi. Tuko na Juliana Gateru wa kutoka Thika, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mboro kutoka Kameno, ndio huyo, makofi. Tuko na Mheshimiwa Shuru, tumpigie makofi tafadhali. Tuko na Mheshimiwa Mkuu kutoka Bibirioni, makofi. Tuko na Brian Sine Simiyu, Your Excellency. Kiambu tunaye Muruya mmoja ambaye amechaguliwa wa kutoka Kahawa Wendani. Huyo Muruya ndio huyo Brian Sine Simiyu. Tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Zipi Ndua kutoka Githunguri, makofi. Tuko na Mheshimiwa Rahab.